Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa An-Nuur Online TV, tukiwa hapa katika hospitali ya Amana ambapo unaona mamia haya ya watu wakiwa wanafurika kuelekea katika hospitali hii kwa ajili ya kuchangia damu. Zoezi hili limeweza kuratibiwa na taasisi ya JAI kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa ambao wana uhitaji wa damu hiyo, wajawazito, watoto, lakini pia hata na wale walemavu ambao wameweza kupata ajali mbalimbali na kupotewa na damu nyingi sana. Ungana nami kutoka hapa katika hospitali ya Amana tuweze kufahamu mambo mengi zaidi yahusuyo uchangiaji wa damu, ambapo tutaweza kuzungumza na wadau mbalimbali waliohudhuria hapa kwa ajili ya uchangiaji wa damu hii.
Hii ni moja ya starehe shekhe.
Okay.
Yaani afya njema ni starehe kuliko starehe zote unazozijua wewe.
Ndio. Hebu tuambie, umechangia damu hapo. Wewe ni kiongozi wa JAI lakini umeamua kushiriki moja kwa moja pamoja na kuhamasisha watu wachangie, wewe umeshiriki katika kuchangia damu. Nini hasa siri yako?
Kwanza ushiriki wangu si wa mara moja. Yaani ni zaidi ya mara 10 na shiriki zoezi hili. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kipo na ambacho ni siri kwa mchangiaji wa damu, kwanza ni kuwa na afya bora, na vile vile ukichangia damu unajitambua. Nikupe tu kumbukumbu moja msikilizaji wangu au mtazamaji wangu kwamba si rahisi sana kupima vipimo vyote kwa wakati mmoja, gharama zake ni kubwa sana. Lakini ukija kuchangia damu unapata vipimo vingi zaidi na unapata majibu yake kwa wakati mmoja, tena bila gharama. Gharama yako ni inakuwa ni ile damu ambayo wewe uliokuwa umechangia. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba ili kupunguza gharama za vipimo, ili kujua afya ya mwili wako, njoo uchangie damu. Hiyo ni moja ya faida ambayo anaipata mchangiaji.
Mbali na hilo, lipi ambalo unaweza
Kubwa zaidi ni kwamba umuhimu wa damu ni mkubwa sana, hasa ukizingatia hali tulizonazo, majeruhi ni wengi, mama wajawazito, watoto wadogo. Kwa hiyo umuhimu wa damu ni mkubwa sana katika hospitali zetu. Kikubwa ambacho nachoweza kusema ni kwamba damu kama damu haina shamba wala pia haina duka ambalo mtu anaweza akaenda akanunua damu akaleta katika hospitali ama akazalisha damu, hakuna, isipokuwa ni sisi wenyewe binadamu tuweze kusaidiana katika mazingira kama hayo, kama haya ambayo yanajitokeza katika mazingira yetu haya.
Kuokoa maisha ya wenzetu ambao wana upungufu wa damu mwilini. Na kingine, nitapata thawabu nyingi kwa Mwenyezi Mungu.
Mimi kwa jina naitwa Abdul Shakuru, nimetokea Mtoni Kijichi, wilaya ya Temeke, mkoani Dar es Salaam. Mimi nimekuja kuchangia damu kwa sababu cha kwanza nimekuja kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya wengine. Pili, katika kuchangia damu hii kuna faida, zipo faida nyingi za kuchangia damu. Ikiwemo faida ya kwanza huenda mimi mwenyewe pia vile vile nikawa na uhitaji wa kuchangia damu pia vile vile, na ndio maana nimekuja kuchangia. Pili, ni muhimu sana kwa sababu hii pia vile vile ni sadaka, ni mojawapo katika sadakatul jaria kwa sisi waumini wa dini ya Kiislamu. Hamasisha Watanzania wenzangu katika swala zima la uchangiaji wa benki ya damu, ni muhimu sana. Karibuni sana katika kuchangia damu.
Naitwa Munir Abdul Qadir Saleh.
Unajisikiaje baada ya kuchangia damu?
Alhamdulillah najisikia vizuri sana.
Kuna watu wengi sana wanaogopa kuchangia damu, wanaona kama vile ina madhara. Wewe mueleze mtazamaji hivi sasa hali ambayo unajisikia ni tofauti ama ipoje?
Wala niko vile vile tu, na alhamdulillah leo nimefunga na nimekuja kutoa damu na niko vizuri alhamdulillah.
Na kipi kimekusukuma mpaka kuja kuchangia damu?
Ni kaida yangu kila baada ya miaka miwili huwa natoaga damu.
Na kwa yule ambaye hajawahi kuchangia damu hata siku moja, anakuwa na hali gani siku ya kwanza kuchangia na ulijihisi vipi?
Siku ya kwanza ndo huo kama unavyosema inakuwa kama ni uoga, alafu ukishamaliza unakuwa unasikia kama kizunguzungu, lakini ukishazoea unakuwa ushaona kitu cha kawaida tu. Kama leo hivi nimefunga mimi na niko kawaida tu.
Na hii ni mara yako ya ngapi, labda kama una kumbukumbu hizo?
Mara yangu ya pili. Mara yangu ya pili.
Shukrani.
Okay, inshallah.
Kwa jina naitwa Saadi Ahmed Salim, katibu mkuu wa taasisi hii ya JAI ngazi ya taifa. Ndugu zangu waandishi wa habari, ama kwa hakika nikiwa kama katibu mkuu wa taasisi hii ya JAI, nina furaha kwa mara nyingine kuonana nanyi tena Na hasa katika shughuli muhimu kama hii. Ndugu zangu wanahabari, tambueni wazi kwamba mahitaji ya damu ni makubwa na wote tunatambua hilo. Kuna makundi manne ambayo ni makundi athirika sana. Makundi haya ni akina mama wajawazito, watoto wadogo waliokuwa chini ya umri wa miaka 5, wagonjwa wa saratani ya damu pamoja na majeruhi. Hizi ni kundi nne ambazo zina mahitaji makubwa sana ya damu. Sasa taasisi ya JAI baada ya kutambua makundi haya na mahitaji yao ya msingi pamoja na huduma zingine, tukaona ipo haja kuliangalia suala la damu kwa namna nyingine, sio kutizama suala la damu katika sura ya kawaida. Hapana, tuliongeza nguvu kubwa na tukaweka utaratibu mzuri, na alhamdulillah leo tunayofurahia haya ni matunda yake. Miongoni mwa vitu ambavyo tumeviandaa ni kutengeneza ratiba mzunguko, kwamba lazima kuwepo na utaratibu wa kuchangia kwa mwaka zaidi ya mara moja. Na ni kweli tukaweza kutengeneza utaratibu mzuri ambao kwa sasa tunachangia kwa mwaka mara tatu, ambapo sawa na miezi 12. Kwa hiyo kila baada ya miezi 4 tunachangia, kila baada ya miezi 4 tunachangia. Hii imesaidia kukusanya kiwango kikubwa sana cha damu. Lakini pia tunamshukuru Mungu na pia tunawashukuru wanahabari wote kwa ujumla kwamba wameweza kutusaidia uhamasishaji. Suala la uchangiaji wa damu bila kuhamasisha haliwezi kupatikana damu. Damu inaweza kupatikana kwa kuhamasisha. Tunapohamasisha tunawarejesha watu watoke kwenye zile fikra zao kwamba damu utatoa utabaki salama. Hapana, damu haipimwi kwa macho na wala damu haipimwi kwa dhana, bali damu inaangaliwa kwa utaratibu kupitia vifaa mbalimbali. Watu wote wanaonisikia, wananchi wote wa Tanzania kwa ujumla, lakini kila mwenye kuguswa na hili atambue wazi kwamba kuhamasisha uchangiaji wa damu ni suala ambalo linamhusu kila mtu, kila mmoja katika eneo lake, kila mmoja katika kada zake, atambue wazi kwamba uko umuhimu wa kuwachangisha watu waweze kuwa tayari kuchangia damu. Baada ya kuyasema hayo, nimalizie tu kwa kusema haya yafuatayo. Ndugu zangu wanahabari, tuna kazi kubwa. Tatizo la damu ni tatizo la dunia, sio tatizo la nchi. Bado dunia yote inatambua umuhimu wa damu na bado tunahitajika kila mmoja kuliendea jambo hili kwa nguvu anazoziweza. Na waombeni tena, na waombeni sana kupitia taarifa zetu, wahamasisheni watu ili waweze kuwa tayari. Sisi kama taasisi tumeweza kuhamasisha kila kipindi cha miezi 3 wanachangia. Sasa nyinyi kama wanahabari mtatumia fani zenu ili kuhakikisha kwamba watu wawe tayari kuchangia damu. Hakuna njia nyingine ambayo inaweza ikapatikana damu isipokuwa ni njia ya uchangiaji.
Ama kwa jina naitwa Ukhti Fatma Saleh Hamadi. Na mimi ni Amira wa Ilala hapa. Mwitikio kina mama ni wengi sana alhamdulillah, kiasi kwamba mashallah tunatamani hata wengeongezeka labda hawa watoaji damu ili lizoezi lizidi kufanyika vizuri. Kama tunavyoona alhamdulillah, tunamshukuru Allah, na kina mama wengine tunaomba inshallah walio mitaani, walio sehemu zozote watakaosikia hili tangazo na atakaposikia hii taarifa sehemu yoyote watuitikie, kwa sababu ni jambo ambalo ni muhimu sana katika dini, lakini pia ni muhimu katika jamii, kwa sababu ni jambo la kujitolea na jambo ambalo ni muhimu kwetu sisi wenyewe binafsi, sio kwa mtu labda, hata wewe mwenyewe binafsi ni kheri kubwa sana utakapotoa damu. Kuna faida nyingi ambazo utazipata, kuna faida ya kidini, lakini pia kuna faida ya kijamii ambayo utaweza kuipata inshallah.
Kwa jina naitwa Zena Yahya Mkangara, ni amirati msaidizi katika hospitali ya Amana kitengo cha JAI. Imani yetu ni kwamba kwa hawa waliopo tu hapa kwa sasa hivi tunaweza tukapata zaidi ya uniti 100, na kama watakuja wengine inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutazidi hapo.
Baada ya zoezi hili sasa, mna mpango wote wa kufanya zoezi lingine na ni muda gani?
Yaani huo ni kawaida yetu, kila mwaka huwa tunatoa damu. Kwa kila baada ya miezi 4 tunachangia damu, kila baada ya miezi 3 tunachangia damu. Kwa hiyo hili ni zoezi letu endelevu na tuna imani kila mwaka tutakuwa tutaendelea kwa idhini ya Allah.
Naitwa Mariam Juma, ni afisa mhamasishaji jamii wa Mpango wa Taifa wa Damu Salama Kanda ya Mashariki.
Ni mhamasishaji katika damu salama. Mwitikio wa watu watoaji damu hivi sasa unauonaje tangu mlipoanza hizo kuhamasisha?
Bado mahitaji ni makubwa, wakati wanaochangia damu ni wachache, kwa sababu uhitaji wa damu Tanzania ni kati ya chupa 500,000 mpaka 550,000, lakini mpaka sasa hivi tunakusanya kwenye 300,000 na kama 7,000 hivi. Kwa hiyo bado tuna upungufu. Yeah.
Huko mtaani watu wengi sana wanahisi kwamba ukichangia damu kwao kunakuwa na madhara, labda unawaambiaje hivi? Kweli?
Hakuna madhara yote katika za uchangiaji wa damu, na wala hakuna tafiti yoyote ambayo mpaka sasa imeeleza kwamba kuna Madhara yote katika zoezi la uchangiaji wa damu, isipokuwa tu kumekuwa na imani nyingi potofu miongoni mwa jamii kuhusiana na uchangiaji wa damu. Wengine wanadhani akichangia damu wanakwambia itaongezeka, wengine hutakiwi kuacha, wengine kichwa kitauma, lakini hizo tu ni zile imani potofu ambazo zimejengeka miongoni mwa jamii ambazo kisayansi hazina uhalisia wowote. Anapochangia damu anazuia kutokuwa na mrundikano mkubwa wa chembe chembe au tunasema haya ni mwilini. Kwa hiyo maana mwili wake una refresh. Kwa hiyo maana huyu mtu anaweza pia asipate magonjwa, ana uwezekano mkubwa wa kutokupata pia magonjwa yanayosababisha magonjwa ya moyo.
Kitaalamu sasa anatakiwa mtu achangie damu baada ya muda gani ili aweze kupata hizo, aondokane na hayo matatizo?
Kitaalamu tunaweza kusema hivi, mtu atakuwa achangie damu kama ni mwanaume kila baada ya miezi 3, wakati mwanamke ni kila baada ya miezi 4. Kwa hiyo ataangalia mwenyewe katika huo muda mtu ambaye yuko tayari kushiriki anaweza akajiwekea utaratibu wake kwamba anaweza akachangia damu kila baada ya muda gani, lakini kwa mwanaume isiwe chini ya miezi 3 wala kwa mwanamke isiwe chini ya miezi 4. Naitwa Mariam Juma, ni afisa mhamasishaji jamii wa Mpango wa Taifa wa Damu Salama Kanda ya Mashariki.
Ni mhamasishaji katika damu salama. Mwitikio wa watu wa utoaji damu hivi sasa unaonaje tangu mlipoanza hizo kuhamasisha?
Bado mahitaji ni makubwa, wakati wanaochangia damu ni wachache, kwa sababu uhitaji wa damu Tanzania ni kadri ya chupa 500,000 mpaka 550,000, lakini mpaka sasa hivi tunakusanya kwenye 300,000 na kama 7,000 hivi. Kwa hiyo bado tuna upungufu. Yeah.
Uko mtaani watu wengi sana wanahisi kwamba ukichangia damu kwao kunakuwa na madhara, labda unawaambiaje hivi? Ni kweli?
Hakuna madhara yote katika zoezi la uchangiaji wa damu, na wala hakuna tafiti yoyote ambayo mpaka sasa imeeleza kwamba kuna madhara yote katika zoezi la uchangiaji wa damu, isipokuwa tu kumekuwa na imani nyingi potofu miongoni mwa jamii kuhusiana na uchangiaji wa damu. Wengine wanadhani akichangia damu wanakwambia itaongezeka, wengine hutakiwi kuacha, wengine kichwa kitauma, lakini hizo tu ni zile imani potofu ambazo zimejengeka miongoni mwa jamii ambazo kisayansi hazina uhalisia wowote. Anapochangia damu anazuia kutokuwa na mrundikano mkubwa wa chembe chembe au tunasema haya ni mwilini. Kwa hiyo maana mwili wake una refresh. Kwa hiyo maana huyu mtu anaweza pia asipate magonjwa, ana uwezekano mkubwa wa kutokupata pia magonjwa yanayosababisha magonjwa ya moyo.
Kitaalamu sasa anatakiwa mtu achangie damu baada ya muda gani ili aweze kupata hizo, aondokane na hayo matatizo?
Kitaalamu tunaweza kusema hivi, mtu atakuwa achangie damu kama ni mwanaume kila baada ya miezi 3, wakati mwanamke ni kila baada ya miezi 4. Kwa hiyo ataangalia mwenyewe katika huo muda mtu ambaye yuko tayari kushiriki anaweza akajiwekea utaratibu wake kwamba anaweza akachangia damu kila baada ya muda gani, lakini kwa mwanaume isiwe chini ya miezi 3 wala kwa mwanamke isiwe chini ya miezi 4.
Mpenzi mtazamaji wa An-Nuur Online TV, tukiwa katika hospitali ya rufaa ya Amana ambapo zoezi la uchangiaji damu linaendelea katika hospitali hii. Zoezi hili limeweza kuandaliwa na taasisi ya JAI, taasisi ambayo inahudumia wagonjwa walioko mahospitalini, wagonjwa ambao hawana ndugu, wagonjwa waliotelekezwa. Tumeweza kuzungumza na wadau mbalimbali waliohudhuria katika eneo hili na kuweza kutueleza ni kwa nini wameamua kuja kuandaa zoezi kama hili, lakini pia hata wale ambao wamechangia damu katika hospitali hii ya Amana wametueleza nini lengo lao kubwa lililowafanya wakaamua kuchangia damu kwa ajili ya wagonjwa wale ambao hawana ndugu, lakini pia wale ambao wamepata ajali hususan kina mama wajawazito, watoto, lakini pia na watu mbalimbali ambao wameweza kupata ajali na kuvunjika viungo ambapo wamepoteza damu nyingi kutokana na ajali hizo. Nikiripoti kutoka hapa Amana jijini Dar es Salaam, mimi ni Akram Tesua wa An-Nuur Online TV.